Kuna hofu katika kaunti ya Kisii baada ya ugonjwa wa Kimeta kuripotiwa maeneo ya Bomariba huko Kisii. Kufuatia kuzuka kwa ugonjwa huo unaoathiri mifugo, naibu gavana wa kaunti hiyo Daktari Robert Monda anaongoza shughuli ya kutuma daktari wa mifugo kukabiliana na kusambaa kwa ugonjwa huo. Crispin Otieno yuko ndani ya chuo cha mafunzo ya wakulima mjini Kisii ambapo shughuli hiyo inaendelea. Crispin, tueleze mengi kuhusiana na ugonjwa huu na hatua ambazo zinachukuliwa hivi sasa.
Na Mashirima, ulivyosema, nipo ndani ya chuo cha mafunzo ya wakulima almaarufu ATC mjini Kisii, ambapo hii leo ugonjwa wa Kimeta umeripotiwa katika kaunti hii maeneo ya Bonchari. Ni ugonjwa wa mifugo ama inajulikana kama anthrax ambayo umetokea maeneo ya Bonchari na inaathiri sana mifugo. Na hii leo tuliona naibu gavana wa kaunti ya Kisii Daktari Robert Monda akianzisha kampeni rasmi ya chanjo dhidi ya ugonjwa huo. Tumeona wale madaktari wa mifugo kadhaa kutoka kaunti ya Kisii tayari wametumwa maeneo ya Bonchari ili waweze kukabiliana na ugonjwa huo ambao wengi wanahofia kwamba huenda ukasambaa. Kwa hivyo hapa nilipo ninaye waziri wa kilimo wa kaunti ya Kisii ni Esman Onsarigo aweze kutuambia mengi zaidi kuhusu ugonjwa huu ambao umeripotiwa maeneo ya Bonchari.
Asante sana mwenzangu, na nashukuru sana kwa hii nafasi. Nataka kusema ya kwamba tulikuwa na anthrax outbreak hapa Kisii katika eneo moja linaitwa Bomariba, Igonga Village. One week ago ndio tulipata ripoti ya huo ugonjwa ambaye sana sana huwa ni ugonjwa wa mifugo, na wakati tuliambiwa tulifanya uchunguzi tukapata ya kwamba huo ugonjwa uko kwa hilo eneo la Bomariba, na tumezuia, tumeweka quarantine ili mifugo isitembee, isitolewe hapo kwenda sehemu yoyote nyingine, because huu ugonjwa husambazwa kutoka mnyama mmoja kwenda kwa mwingine na hata kwa binadamu, na ni ugonjwa huwa 80% ya zile animals affected zinakufa. So ndio sababu tumeweka quarantine na immediately tulimobilize our staff na tumepata dawa ambaye leo hii umeona our deputy governor akianzisha huu mpango, na tayari our veterinary doctors wameenda, wamefika field na wameanza kuchanja ng'ombe sehemu ile ya Bonchari, na lengo letu kuu ni kuzuia mifugo kufa na huo ugonjwa pia tuzuie usienee kupita mahali umetokea. Kwa hivyo kwa sahizi nafikiria mambo yote yako sawa na tunaendelea tukisaidiana na wakulima. Ile naweza ambia wakulima ni kwamba tunawaomba sana walete mifugo yao kwa zile vituo tumeweka. Tumeweka vituo 22 za kuchanja mifugo, na gavana wetu Simba Arati jana alitangaza ya kuwa hiyo vaccination itakuwa free of charge, mkulima hatalipishwa. Kwa hivyo tunaomba wakulima watoe mifugo yao kwa mashamba yao walete kwa zile vituo za tumepanga wachanjwe ili tuzuie huu ugonjwa. Hiyo ndio jambo kubwa sana ningetaka kuomba wakulima.
Alafu waziri, kwa yule ambaye ni yule mkulima mashinani, yule ambaye ni mwenye anafuga ng'ombe, anapaswa kuzingatia masuala kama gani ili kujua kwamba ama mfugo wake unaathirika kutokana na ugonjwa huo wa anthrax?
Unajua Chris, magonjwa ya ng'ombe ni mengi na mkulima hawezi fahamu yote, lakini kuna signs ambazo kila ugonjwa unaonesha, na huwa tunafundisha wakulima wetu wa veterinary officers wako kwa field, huwa wanakuwa na parasas ya kutrain wakulima kuwaambia ni nini akiona ng'ombe imeanza kubehave namna gani ndiye amripotie. Kama huu ugonjwa saini kubwa kabisa ni kuona ng'ombe anaanza kutoa damu kwa all openings za ng'ombe, mapua, mdomo, utaona damu ikitoka na ng'ombe hufa ghafla. Haichukui muda sana kabla Ng'ombe ichakufa. So ile signs, mkulima akiona sign yeyote ambayo sio ya kila siku ile anaona kwa ng'ombe wake, huwa tunaambia wakulima wetu, na nataka kusisitiza sahizi ya kwamba mkulima akiona any sign yoyote ambaye hajawahi ona, aripotie our veterinary officers ambao wako kwa ground, wanatembea, wako na pikipiki na wako kwa maofisi zetu, na namba zao wakulima wetu wengi wako nazo.
Asante sana waziri. Na Mashirima, ulivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo. Kama unavyotizama, huyu ndiye mmoja wa maafisa kutoka idara hiyo ya kilimo ambao wamepelekwa maeneo ya Bonchari. Unavyotizama hapa, hivi ndivyo vifaa ambavyo wanatembea navyo. Tutataka kuzungumza tu nawe tu kwa ufupi, wakati mnaelekea maeneo yale ya Bonchari ama kwingineko, mmebeba nini na wakulima watarajie nini?
Asante. Kwa majina naitwa Damaris Nyambeki, mimi ni Livestock Production Officer Bonchari Sub County. Tukienda kwa wakulima tunabeba dawa, tunabeba na ice so that hiyo dawa ikifikia wakulima upate iko sawa, haijaharibika. Yes.
Asante sana. Na mlivyosikia hapo, ndivyo hali ilivyo Mashirima. Tutakuwa tukifuatilia swala hilo nzima kuhusu mkurupuko wa ugonjwa huo wa kimeta ama anthrax katika kaunti hii ya Kisii. Serikali ya kaunti hii ikisema kwamba imeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba imekabiliana na ugonjwa huo kutosambaa zaidi hadi maeneo mengine. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo Mashirima. Kwako tena studioni.